I want to say that you can be fully assured that we will strongly support the vision that Her Excellency has put forward in every way that we can, with all the instruments that we can to support that. Our portfolio here is quite significant. The portfolio grew significantly, in fact, over the last couple of years. When the former Minister of Finance, Honorable Mpango was the minister, I think we grew the portfolio from $1.8 billion or 1.7 something billion dollars to $2.5 billion, which major investment around infrastructure and all the things that we're talking about today.
Nakushukuru sana kwa sababu umeweza kuja na kesho, leo utakuwa na kikao pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais na kesho utakuwa na kikao na Mheshimiwa Rais. Lakini tunakushukuru hasa hasa kwa ajenda za utangulizi ambazo umetupatia, zikiwepo za kuendeleza miradi mikubwa ambayo tayari benki inafanya, lakini pia na uwezekano wa miradi mipya hii ambayo kesho mtapata fursa ya kujadili na Mheshimiwa Rais. Miradi kama ya uwezeshaji upande wa wanawake, uwezeshaji upande wa vijana, lakini na uwezeshaji wa sekta kuu za uzalishaji kama kilimo. Naamini haya maeneo yote ni maeneo ambayo yatakuwa na matokeo chanya kwa Watanzania, lakini pia na kwa bara la Afrika. Na eneo lingine kubwa ambalo umelisemea kwenye miradi mikubwa, likiwa eneo la ujenzi wa reli ya kisasa ambayo kazi yake inaendelea, na umeenda mbali kwamba hili ni eneo ambalo linaweza likafanyiwa kazi, na kwa kuzingatia kwamba ni mradi ambao utakuwa na matokeo chanya si tu kwa Tanzania bali na kwa nchi jirani, na kwa sababu nchi jirani zinanufaika na lango la Tanzania, maana yake ni eneo pia ambalo litafungua biashara kati ya Tanzania na nchi jirani, lakini pia na nchi zinazopakana na hizo nchi jirani ambazo zitatumia lango la Tanzania.